Kwa majina anaitwa Stanislaus Venost Ismail, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya jumuiya ya wazazi ya wilaya ya Arusha mjini na makamu mwenyekiti pia wa kamati ya maadili ya jumuiya ya wazazi mkoa.
Lakini kile kilichotokea Monduli, wanachama wamemkataa Kalanga. Hii inaleta picha gani kwa nyinyi wanachama wa CCM mliopo maeneo tofauti tofauti nchini Tanzania?
Hatuwezi kusema wanachama wamemkataa Kalanga. Unajua yale ni maoni. Chama kina utaratibu, chama kina kanuni, chama kina katiba. Kwa mimi ni washauri wanachama wa Monduli, watu wawe watulivu. Yako maamuzi ya chama atakayokuja yenye hekima kabisa na maoni yao. Na zile ni dalili tu za baadhi ya watu wachache wanaozivuruga, lakini huo si msimamo wa chama. Ninaamini mimi si msemaji, lakini kama mwanachama wa kawaida sasa, kwa maoni yangu niseme wawe watulivu, na utulivu huu mwisho wake tutauona ambao utakuwa ni mzuri kabisa. Viko vikao halali vya Chama cha Mapinduzi, ipo kamati kuu kwa taifa itaamua, viko vikao vya kamati ya siasa za wilaya ile, vyote vitaamua. Lakini kwa kifupi ni kwamba niseme tu wawe watulivu, hata wakisema wamemkataa, mimi ninaamini inawezekana kuna watu wachache wanaoweza kusema wanamkataa, wako wachache watakaosema wanamkubali, lakini mwisho wa siku hekima ya chama ndio itakayochukua nafasi yake. Kwa hiyo wawe watulivu kwa sasa.
Mbona mambo yanayofanyika kwa upande wa Chama cha Mapinduzi endapo yanapingana na yale maamuzi ya chama, mara nyingi huwa tunaenda kwa watu wachache ambao yani tunapeleka ule mtizamo moja kwa moja kwamba kuna kikundi cha watu kinatengeneza. Kwa nini sio kama sisi? Kwani wanachama wa CCM hawana uhuru wa kuandamana, kutoa maoni na yao kusikilizwa?
Wanachama wa CCM uhuru wanao kupitia vikao halali, na ndio maana wangeweza ku raise zile hoja zao kwenye vikao halali kama halmashauri kuu labda za wilaya, za kata zao. Nadhani kuna hoja ingeweza kusikilizwa. Lakini kitu chochote kinapokuwa nje ya utaratibu, Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kina taratibu zake. Tunafanya maamuzi, wanafanya maamuzi kwa kupitia vikao. Kwa hiyo inapokuwa pembeni, sisi tutakuwa na uhakika gani kama wale ni wanachama halali wa Chama cha Mapinduzi waliofanya lile? Kwa uhakika wa Chama cha Mapinduzi, uhalali wa wanachama wanaokuja na hoja ni kwenye vikao halali vya Chama cha Mapinduzi, na si nje, na si vinginevyo nje hapo.
Unahisi malengo ya wale waliofanya vile walikuwa wanahitaji nini au meseji gani walikuwa wanaituma kwa viongozi wakubwa wa Chama cha Mapinduzi Taifa?
Unajua kila mtu ana mtazamo wake na kile anachofanya. Sasa malengo ya wao walikuwa wanawaza nini, wanatuma meseji gani? Kwa kifupi, kwa namna yoyote hakuna meseji wanaweza wakaituma isipokuwa tu wataeleza hali ya siasa walionayo wao. Kwa ule ni hali tu ya siasa walionayo wao, lakini bado nasisitiza kwa namna yoyote vitu halali vya Chama cha Mapinduzi vitatoka kwenye vikao halali, maamuzi halali yatatoka kwenye vikao.
Kwa kweli nataka tu niwaambie wanachama wenzangu na viongozi, tusilete tena mpasuko. Tumeshashikamana na hii solidarity ambayo tumeshikamana inatosha kabisa kuita Chama cha Mapinduzi ni taasisi ya amani na furaha. Naomba mpasuko usiwepo tena. Mpasuko huo wanaolete wanaturudisha Misri, wanaturudisha kule tulikokwama. Huyo mwanachama aliyepatikana angesapotiwa afanye kazi vizuri, kwa sababu ana maono.
Ambao umeweza kulenga na kutatua kero za wananchi kwa ujumla.
Swali la mwisho, tunaona kile kinachoendelea kule Monduli, Mheshimiwa Kalanga ameleta sintofahamu ndani ya chama chenu cha Mapinduzi.
Naam.
Wewe ukiwa kama mwanachama wa kawaida, una lipi ambalo unaweza kuzungumzia juu ya kile kilichotokea Monduli?
Naam. Ya tuseme mimi kile kilichotokea Monduli kwa Mheshimiwa Kalanga kurudi CCM, mimi niona ni jambo jema.
Lakini wana CCM wanaona si sahihi wana CCM kupewa nafasi tena kwa hivi sasa ya kurudi kugombea pale.
Ni jambo jema. Hapana, mimi bado sioni ni mapema sana kuanza kulizungumzia hilo, lakini kimsingi mtu alikuwa ni mbunge, ameacha maslahi yake yote, anajua kabisa anapoteza yale marupurupu na kadhalika, alafu amerudi huku, alafu na sisi tusimpe heshima ya kumpa muda akae walau muda amalizie muda wake huo miaka 2.5, naona sio sahihi.
Kwa hiyo ungeshauri apewe tu.
Aendelee kupewa amalize muda wake, kwa sababu hata hivyo kama asingerudi angeendelea kuwa mbunge pale.
Okay.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania. Download app ya Global Publishers sasa.